Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man wuliya alqadaa faqad dhubiha bighairi sikini. Baada ya shukrani na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama mlivyofahamishwa, nimepewa dhamana ya kusimamia nidhamu ya mashindano nikiwa na ndugu zangu hawa. Kuna maelekezo kidogo tutalazimika kuyatoa. Kwanza niitambulishe meza kwa ujumla. Mimi binafsi kama mlivyofahamishwa kwamba ndio jaji kiongozi, kwa jina inaitwa Omar Majaliwa Muzaragi, lakini tutakaoshirikiana nao katika kuhakikisha tunawasikiliza na kutoa hukumu ya ubora wa usomaji wa hawa ambao ni washindani wa leo, tutakuwa na Ustadh Saif Salum Khamis ambaye ndio yuko mwanzo kabisa pale, na atakayefuatia ni Ustadh Ali Juma Shoaib ambaye ni wakili yake pale, kama wanavyoonekana na koti zao zilizotamathali katika rangi nyeusi. Hao ndio watakaokuwa wauliza maswali. Lakini amefuatia ni Ustadh Salum Omar Usi, na anifuatia hapa ni Ustadh Ali Abdallah Kigaru, na hapa ni mwalimu wetu Sheikh Siraj ibn Uthman Matata. Kama tulivyo katika idadi yetu tukiwa sita, tutakuwa na kazi ya kusimamia mashindano haya mpaka pale yatakapoishia insha Allah Taala. Sheikh Salum atakuwa na kazi ya kuangalia hifdhi na vipengele vyake vyote, lakini Sheikh Ali atakuwa anaangalia makhariji al-huruf, na Sheikh Siraj atakuwa anaangalia ahkamu zote za tajwid katika kisomo cha yule atakayekuwa anashiriki katika mashindano wakati ule anaposoma. Kwa mujibu wa taratibu za mashindano, wale washindani wote kwa kuwa wamepitishwa kuja katika mashindano, tafsiri yetu sisi ni kwamba wana 100% ya hifadhi yao, lakini wakati atakapokuwa anasoma zile 100% ima atazithibitisha au atazipunguza kupitia kisomo atakachokifanya hapa. Baada ya hayo, tutahitaji kila mmoja katika wale watahiniwa au washindani atakapofika hapa bila kuchelewa, kutokana na muda pia, atasoma isti'adha na basmala na kisha atasubiri maswali. Lakini jambo lingine, wale walimu wote ambao wana vijana wao katika mashindano haya, hatutahitaji kumuona hata mmoja anafika kwenye meza ya majaji wala mtu mwingine yoyote isipokuwa ile tutakayemhitaji kwa ajili ya dharura za hapa na pale. Kwa hiyo usomaji, mashindano yanatofautiana na dhamana ya kutoa matokeo ipo kwa majaji. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote kwa pamoja atuwafikishe kuweza kuisimamia hii kazi katika sura yake ya uadilifu, na mwisho Allah atuwafikishe pia kuyatoa matokeo ambayo yatakuwa ndiyo Tumeweza kuyaona kwa jitihada ya kuwasikiliza na kutazama namna watakavyokuwa wanasoma. Inawezekana akasoma mtu na watu wakafurahi sana wakishangilia, lakini kushangilia kwao, kupiga kwao takbira na vigelegele sio matokeo. Matokeo ni yale ambayo atayatoa, atakayotoa majaji na wale watakaokuja. Kila mmoja atakapoitwa atakuja, atachukua bahasha ya maswali hapa kwenye meza na ataikabidhi kwa wale majaji wanaouliza maswali, alafu atakaa kwenye kiti na kuweza kuanza kusoma. Kwa ufupi, huo ndio utaratibu ambao tutatumia katika kuendesha mashindano haya.
Jumla tuna makundi sita. Kuna kundi la juzuu 1, juzuu 2, juzuu 5, juzuu 10, juzuu 20 pamoja na juzuu 30. Hivi sasa tutaanza na kundi hili la juzuu 1, na mshiriki wake wa kwanza ni Abu Bakar Jumanne kutoka Madrasatul Idhhar iliyopo Yombo Machimbo. Mshiriki akisikia jina lake anakuja huku mbele.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى
وكذب بالحسنى.
وكذب بالحسنى فسنيسره لليسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. صدق الله العظيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا.
فذلك الذي يدع اليتيم.
ولا يحض على طعام المسكين.
الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون. ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
والجبال أرساها.
والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا.
ألم نجعل الأرض مهادا.
والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. صدق الله العظيم. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين.
يقول أهلكت مالا لبدا.
أيحسب أن لم يره أحد؟ أيحسب أن لم يره أحد؟ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة.
حسبكم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Jiandae Zahia Ali Hamadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
خلق من ماء دافق.
يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع. والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل. وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
حسبك. وما أدراك ما القارعة.
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه. نار حامية.
حسبكم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Huyo alikuwa ni Yusuf Salim, ndiye aliyetufungia dimba hili la washiriki wa juzuu moja. Moja kwa moja tunahamia kwa washiriki wa juzuu mbili ambao wapo jumla ya washiriki watano, na mshiriki wake wa kwanza ni Zahia Ali Hamad kutokea Madrasatu Darul Qurani wa Sunna. Na jiandae mshiriki Islam Abdallah Isa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأخرجت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
فيومئذ وقعت الواقعة. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
فوق.
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
حسبك.
وإذا الكواكب انتثرت. وإذا الكواكب انتثرت.
وإذا البحار سجرت.
وإذا البحار.
وإذا البحار سجرت. وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. فلا أقسم. علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
حسبك.
صدق الله العظيم.
Huyo alikuwa ni Zahia Ali Hamad. Mshiriki anayefuata hivi sasa ni Islam Abdallah Isa kutokea Madrasatu Sabirin iliyopo Yombo Machimbo. Ajiandae mshiriki Zainab Juma Musa Ahmad Matano, yeye ni station manager wa TV yetu, TV Iman, Radio Iman pamoja na gazeti la Iman. Na kama tunavyoona pale wawili, hii Sheikh Muhammad Matano pamoja na Sheikh Jafari Mponda, hawa wameipamba shughuli yetu. Wao ndio waliokaa kwenye masofa, ikiwa inaashiria ni mgeni rasmi pamoja na Sheikh Jafari Mponda. Mshiriki anayefuata hivi sasa ni Islam Abdallah Isa, ajiandae Zainab Juma Musa.
والذين استجابوا لربهم.
وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام. إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. أو يوبقهن بما كسبوا ويعف عن كثير. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
حسبكم. صدق الله العظيم.
وصدق رسوله الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحان الله عما يشركون.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
حسبك.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا بل هم قوم طاغون.
أم
Sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
Saadi Muhammad. Baada ya Saadi ajiandae Ramadhan Hussein Eid kutokea Madrasatu Ashabul Kahfi iliyopo Yombo, Malawi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. صدق الله العظيم.
Huyo Alikuwa ni Saadi Muhammad. Mshiriki anayefuata hivi sasa ni Lailat Umar kutokea Madrasatu Ummul Atfal iliyopo Yombo Machimbo. Lailat Umar. Baada ya Lailat ajiandae mshiriki Latifa Muhammad Eid kutokea
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
قل سيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مؤمنين كان أكثرهم مشركين.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبل كان أكثرهم مشركين. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Hasbukum. Huyu Bwana Hamisi Ali, nadhani watu wote mlikuwa mnashangaa na mnashindwa kuelewa nini anachokifanya hapa. Huyu alikuwa anasoma Qur'anul Karim, lakini ana matatizo, sauti kwake haitoki, anahitajika aende hospitali kufanyiwa operation. Alikuwa hapa anasoma Suratul Masad, tabbat yada abi lahabi wa tab. Alikuwa anasoma Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Kwa mujibu wa Ustadh Ramadhan, ananiambia huwa anafanya sana jitihada darasani, lakini hali aliyokuwa nayo na mtihani aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yupo katika hali hii. Kwa nini tumemweka kwenye kiti? Tumemweka hapa kwenye kiti, lengo sisi Waislamu wote tuliokuwa hapa tuweze kushirikiana na bibi yake huyu ambaye ameshindwa gharama za kufanyiwa operation, Bwana Hamisi Ali, tuweze kufanya jitihada ya kumfanyia operation ili sauti yake iweze kurudi. Waislamu, huyu anapenda kuisoma Qur'an. Sasa ukimsaidia, kwa maana umeisaidia Qur'ani, umemsaidia mtu aweze kuisoma Qur'anul Karim. Kwa hiyo kwa hadhira hii yote tulokusanyika hapa, hebu tufanyeni jambo, tufanyeni donation ili huyu bwana akapate matibabu. Na hii donation mimi naomba niigawe sehemu mbili. Nitamwomba Sheikh Muhammad uisimamie kwa upande wa wanaume, alafu nitaomba Bi Aisha Sururu uisimamie kwa upande wa
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walah. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, muda huu ni wa kutoa matokeo, na kabla ya kutoa matokeo, kwanza meza ya majaji inatoa pongezi za dhati kabisa kwa waalimu ambao waliwaandaa vijana hawa ambao walikuwepo katika musabaka leo, na pia bishara njema kwao kwamba kile walichokifanya hapa kinaonesha kwa kiasi gani wana istidadi kubwa ya kutumia vipaji alivyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kuyaweka katika vifua vyao maneno yake. Kwa hiyo hata yule ambaye hatakuwa ametajwa katika washindi, kule kupata nafasi ya kuja kukaa katika kiti cha ushindani peke yake ni ushindi. Kwa hiyo asinyongee, kwa sababu lengo pia la mashindano haya ni kushajiisha, sio kupata zawadi, ni kushajiisha ili bidii ifanyike zaidi katika kuhifadhi Qur'an. Washiriki wa juzuu moja ambao wamebahatika kuchukua nafasi za mbele kabisa, aliyechukua nafasi ya kwanza ni binti ambaye anatoka katika Madrasatul Islamia, ni Sumaya Shirari. Sumaya Shirari amechukua nafasi ya kwanza katika juzuu moja.
Sumaya yeye zawadi yake ni shilingi 50,000. Takbir!
Allahu Akbar.
Na atapokea zawadi yake hii kutoka kwa Sheikh Muhammad Nduli.
Na mshindi wa pili ni Firdaus Juma Said anayetoka katika Madrasatul Iqra, ambao nadhani ndio waandalizi wa mashindano haya.
Yeye Firdaus zawadi yake ni shilingi 20,000, na moja kwa moja atakuja kupokea huku kwa Bi Aisha Sururu. Takbir! Takbir!
Ni Abdullahi Alivo Kapilima. Abdullahi Alivo Kapilima amechukua nafasi ya tatu katika washiriki wa juzuu moja. Ama matokeo ya juzuu mbili. Matokeo ya juzuu mbili, aliyechukua nafasi ya kwanza naye ni binti pia, anatoka katika Madrasatul Iqra, jina lake ni Zainab Juma Musa. Zainab Juma Musa amechukua nafasi ya kwanza katika matokeo ya washindani wa juzuu mbili. Mshindi wa pili katika matokeo ya juzuu mbili anaitwa Stahmili Hamisi Ali, naye anatoka Madrasatu Al-Iqra. Huyu amechukua nafasi ya pili. Na nafasi ya tatu amechukua Zahia Ali Hamad kutoka Madrasatu Darul Quran ipatikanayo Toangoma.
Huyu amechukua nafasi ya tatu katika juzuu 2. Washiriki wa juzuu 5. Katika washiriki wa juzuu 5, aliyechukua nafasi ya kwanza ni binti pia. Jina la baba yake ni Abdallah ibn Ali, lakini yeye mwenyewe anaitwa Khadija. Khadija binti Abdallah Ali amechukua nafasi ya kwanza, anatoka Madrasatul Iqra katika juzuu 5. Nafasi ya pili katika juzuu 5 amechukua kijana anaitwa Muhibu Khamisi Bakari, madrasa anayotokea ni Ummul Atfal. Muhibu Khamisi Bakari amechukua nafasi ya pili katika juzuu 5, madrasa anayotokea ni Ummul Atfal. Nafasi ya tatu katika juzuu 5 ameichukua kijana Khamisi Mahmudu, anatoka Madrasatul Iqra, amechukua nafasi ya tatu Khamisi Mahmud. Katika juzuu 10,
Namba 2.
Khamisi Mahmudu ni namba 3, Muhibu Khamisi ni nambari 2 na Khadija Abdalla Ali ni namba 1 katika juzuu 5. Katika juzuu 10 aliyechukua nafasi ya kwanza ni Nasiria Ganyar ambaye anatokea Madrasat Ummul Atfal. Nasiria Ganyar, Ummul Atfal, amechukua nafasi ya kwanza katika juzuu 10. Nafasi ya pili amechukua Abdallah Ali Abdallah, anatokea Madrasat Darul Quran Tuangoma. Abdallah Ali Abdallah amechukua nafasi ya pili katika juzuu 10, anatokea Madrasat Darul Quran Tuangoma. Na aliyechukua nafasi ya tatu ni Hussein Juma Said, anatokea Iqra. Katika juzuu 20, aliyechukua nafasi ya kwanza ni Suleiman Omar. Suleiman Omar anatokea Madrasat Ummul Atfal, amechukua nafasi ya kwanza katika juzuu 20. Nafasi ya pili amechukua Saad Muhammad. Saad Muhammad naye akitokea Ummul Atfal amechukua nafasi ya pili katika juzuu 20. Na nafasi ya tatu amechukua pia kutoka Ummul Atfal ni Lailat Omar. Lailat Omar amechukua nafasi ya tatu, naye anatokea Ummul Atfal. Katika juzuu 30, aliyechukua nafasi ya kwanza ni Abdallah Uthman Shaweji kutoka Ashabul Kahfi. Abdallah Uthman Shaweji kutoka Ashabul Kahfi amechukua nafasi ya kwanza katika juzuu 30, na nafasi ya pili katika juzuu 30 amechukua Ishaqa Muhammad akitokea Ummul Atfal. Lakini nafasi ya tatu katika juzuu 30 amechukua Yasir Masaudi Ali akitokea Sirata Almustaqim.
Tangaza juzuu hiyo, juzuu 30, milioni 1, tangaza.
Juzuu 30, mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 1, nimeambiwa. Juzuu 30, mshindi wa kwanza atapata milioni 1, naye ni Bwana Abdallah Uthman Shaweji. Nafasi ya pili ni Ishaqa Muhammad, sijaambiwa zawadi yake. Nafasi ya tatu ni Yasir Masudi Ali akiwa anatokea As-Sirat Al-Mustaqim Madrasa. Haikuwa rasmi tashjii ya wale vijana waliokuwa wakisoma kwa kutaja namba za aya, lakini majaji pia tuliitazama kazi yao. Walikuwa ni vijana wawili, Ismaili Juma na Kasimu Ismaili. Viwango vyao vya kujibu maswali vililingana.
Lakini Kasim Ismail amepata ziada ya pointi 5 kwa kuzingatia umri wake ukilinganisha na mwenzie. Takbir. Baada ya kuyasema hayo, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyofungua haya mashindano kwa sura yenye kuvutia na maandalizi yaliyokuwa mazuri, tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie yawe yenye kudumu na kuendelea miaka yote na Qur'ani ipate uhai katika ardhi ya Tanzania. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismail na Qasim, njoeni mpokee zawadi yenu kwa ajili ya mlivyoshiriki kwa upande wa tashjia. Zawadi ya kila mmoja ni shilingi 30,000. Takbir! Walifanya maajabu makubwa sana. Qasim anapokea shilingi 30,000.
Waijua hiyo shilingi ngapi? Shilingi 4. Shilingi ngapi? Sijui. Waijui? Aitie mfukoni vizuri uifiche. Jina lako nani? Ahmad Masud Juma. Wewe unajua shilingi ngapi? Elfu ngapi?
30.
Au kweli Mtanzania huyo.
Haya, hawa sikukuu yao nzuri kabisa. Ilikuwa kama bado hamjapata jinsi za sikukuu, basi mzazi tena lawama imeshaondoka hiyo.
Kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Kisha sifa na salamu zimfikie mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza shukrani kuu na pongezi za dhati kwa Madrasatul Iqra Al-Islamia kwa kuweza kutualika sisi katika hafla hii ambayo kwamba imefana sana. Ingawaje ndio hafla yao ya kwanza ambayo ina changamoto nyingi, kwa sababu Waswahili nao wamesema mwanzo huwa ni mgumu. Kwa hivyo tunawapatia udhuru ama tuwape udhuru kwa yale mapungufu ambayo kwamba pengine yametakuwa yamejitokeza hapa na pale, lakini kimsingi tunawapatia 99% katika maandalizi yao ya hafla hii. Kwa hivyo pongezi sana Hajat Mariam na kamati yako vile mlivyoweza kuiandaa hafla hii. Pili, ningetoa pongezi zangu za dhati kwa vyuo vyote au madrasa zote 24 au 25 zilizoweza kuhudhuria na kushiriki katika hafla hii. Nafahamishwa kwamba zimetoka katika wilaya tofauti tofauti kuja kuhudhuria na kushiriki katika hafla hii. Ni changamoto zinazowapata walimu wa madrasa katika hali ngumu ya kuwafundisha watoto katika hali ya kuhifadhi juzuu au mashaf nzima. Hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoweza kuteremshwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo sisi kuweza kuandaa hafla kama hizi tunakipatia heshima yake kitabu hiki, lakini isibakie kwamba kitabu hiki watoto wetu wanahifadhishwa kwa ajili ya kuja kushindana na kuja kupata zawadi milioni 1, milioni 15 na magari. Hapana, isibakie kuwa hapo, ibakie kwamba tunawahifadhisha watoto wetu ili Qur'ani iweze kubakia katika vifua vyao kwanza. Pili, waweze kuitabikisha Qur'ani katika maisha yao. Ni furaha tele ikiwa kijana alioshiriki na akashinda juzuu 30 naye maisha yake ni mwenendo wa Qur'ani. Ni furaha kubwa sana. Kwa hivyo changamoto kwa walimu na hasa viongozi wa taasisi hii waliotualika hapa kuweza kuwafundisha yaliyomo ndani ya Qur'ani kwa vitendo, wala si kwa kuwahifadhisha tu. Lakini katika hali ya kuweza kuijibu tena pia vile vile risala ambayo imetoka kwa uongozi wa taasisi ya Al-Madrasatul Iqra Al-Islamia, sisi kama taasisi ya The Islamic Foundation tuko na takriban miaka 18 hivi sasa ikielekea 20 tangia taasisi ianze. Kumekuwa na changamoto nyingi.
Taasisi ya The Islamic Foundation haikukua tu siku moja mkaiona inamiliki vituo vya habari kama gazeti, redio na TV, ina miradi, ina misikiti takriban 1000 na ina visima zaidi ya 2000 tunachimba. Hapana, kuna changamoto, so many ups and downs. So sisi kuweza ku overcome changamoto hizi tulikuwa na unity, umoja, teamwork. Kwa hivyo ningekuomba dada Mariam na timu yako, changamoto hizi mtaweza kuzikabili tu ikiwa mtakuwa na umoja na kufanya kazi as a team. Mkifanya kazi kama kiungo kimoja, kama tulivyosifiwa katika Uislamu kwamba Muislamu anashtakia mwili wake homa, tukafahamishwa na mwili unaposhtakia homa, ukiumwa na sikio basi mwili mzima unashtakia homa. Hivyo ndio sifa ya Waislamu tunapotakiwa kuwa katika udugu. Kwa hivyo tukishikana kama hivi tutaweza kusongea mbele. Sala yangu ya mwisho pia kwenu nyinyi ni kwamba tufanyeni hima sana katika hizi siku zilizosalia za mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kujikita kuisoma Qur'ani, kuzidisha sadaka, tutoe kwa ikhlasi, tujenge imani zetu, tujisafishe madhambi yetu ndani ya mwezi
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.